Hello guys, and welcome to another video, and in today's video tunaongelelea Shiquo Wa Hii Style. So we all know Shiquo Wa Hii Style aliweza kutrend, that is last year, that is 2024, after alienda China na kuanza kupurchase vitu kuletea customers huku Nairobi, nikaa
Kubroke.
Kubroke. And after like vitu zimeweza kuarrive, actually watu walikuwa wamebook a lot of things juu hadi from the videos zenye amekuwa amekifanya wrestling recently, nimeona ameweza kubook warehouses za kuweka hizo vitu, kumaanisha ni mingi like venye watu walikuwa wame order. And a lot of complaints, ukienda kwa TikTok yake kuna a lot of complaints from customers wakisema that they have not received their things, ama either waja receive ama the shipment fee imekuwa mingi kuliko the original price ya kununua kitu.
Ya kununua kitu.
So unaweza pata mtu alikuwa amenunua kitu na 500, shipping fee maybe imekuja around 500 ama hata 600. I think kitu yenye Shiquo kufanya maybe ni kuambia like shipping fee inaweza kuwa mingi ama ikuwe less. Ama
Ah, shipping fee actually kama unaimportia watu kitu unafanga kwa calculatea beforehand, ndio ukiwa charge hata ushinde ukiwaambia shipping fee una include tu ndani. The other thing about kudelay, si pia watu wanasema kuhusu kudelay.
Kuna delays.
I think kuna kitu watu wajuangi about China. Once umeanza kuorder vitu in bulk, at some point kwenye kwa wase unanunua kutoka kwao wanarudingi kwa factory wanaenda kutengeneza zingine, na hiyo process will take time. Inaweza take hata 2 to 3 months kama ni bulk that much of vitu, maybe mnataka like 10,000 pieces nini nini, inabidingi wase wamerudi factory actually wametengeneza hizo vitu. Sasa hizo zi take time, na pia kuna time kitu inaweza kuwa shipped iwekwe at sea, sema inakuja to Kenya, una expect ichukue 3 weeks, end up to take 2 to 3 months. Inalingananga, inaweza amua container inaweza amua hata kuenda kwanza Turkey before ikuje huku. Like ama ipitie Singapore, sijui iende wapi. Hiyo kupitia hizo maports zote ina takingi time saa zingine. Like unaweza fikia kitu itafika leo ikose kufika, like ifike like 2 months down the line. Hiyo ndio kitu moja about kuimport vitu. Saa I think hizo vitu zote yeye alikuwa anafaa kuelezea customers wake, sababu yeye ndo aliamua kuwa broker, especially broker wa direct to consumer. Unajua broker wengi hufanya direct to another seller. Yeye ni broker wa direct to consumer. Kama yeye ameamua kwenda na hiyo angle nini, anafaa kuelezea watu wake vizuri, ndio watu waelewe. Juu watu wengi wajuangi au hizi vitu ziimportiwa. Like ni challenge kivyake kitu yako ikifika hapa ndio unaaminingi actually imefika.
Imefika.
Haikuangi guaranteed itafika. Kuna time mara vitu ziupotelea huko at sea.
And one thing I would like to give her flowers, ani sijasikia mtu, sijaona any video ama sijapata any video watu wana complain like ali compromise on the quality. If alikuwa ameadvise watu wana get the same thing yenye walikuwa wameorder. Another thing pia naweza taka kuongezea on that is hii kitu inaitangwaje, watu kukuwa na high hopes za kitu itafika mapema. Like hiyo kukaa pia inaweza kaa kwa hizi ports za Mombasa pia ikifika before ikuwe clear, ikuwe cleared.
Ah, hiyo ikuangi ya big issue. Hiyo as long as uko na pesa kitu yako itakuwa clear. Juu KRA inajaribu kutengeneza pesa at the end of the day. Na gawa Ruto wanataka kukula. Utafikia wataendesha aje VAT yake kama nini?
Kama like vitu ziko kwa ports.
Kama hatutoboki pesa. Kwa hivyo hapo actually haikuwa issue as long as uko na pesa itakuwa cleared either way, come rain or sunshine itakuwa cleared.
Okay, another thing tumeweza kuona ikihappen kwa Shiquo Wa Hii Style ni a lot of things zimehappen. Pia kuna huyu dem ametokelezea sahi, there is this trending video ya dem anaitwa Winnie Njenga, anasema anadai Shiquo pesa.
Actually.
Manipulate me right now, hata ndio inaniuma kabisa. No, the rent wasn't included in the contract. Influencing was paying, and that's how I stayed afloat. Unaelewa? But it got to a point where sikuwa na gigs na sikuwa na pesa. Mnaelewa? Sikuwa na gigs, sikuwa na pesa. I
The one thing naweza sema, mimi Winnie Njenga nilikuwa nadhaningi ni owner, juu ndo amekuwa like the face wa his style from the minute nilionanga maybe 2017, ah, sio 2017, maybe 2020 hapo ama I think maybe sikumbuki kama ni that long ago, but nakumbuka nikiona that face nikafikiria ni sister yake ama ni the owner pia.
2019, 2020. Ni sister yake.
But sister yake nilikam ku realize later anaweza kuwa sister yake, but hiyo time nilikuwa nafikiria ni ako something kufanya na kuwa the owner.
Sure.
Juu nakumbuka like yeye ndo alikuwa the face, yeye ndo alikuwa kila kitu. Hata mademu wengine walikuwa kujanga, juu nilikuwa nimefollow the Instagram page, although walikuwa wanauza vitu sitaki, but nilikuwa nimefollow your Instagram page for a while. Like kulikuwa na mademu wanakam wanaenda, yeye bado alikuwa anabaki kama the main act.
Anabaki.
Video mingi ilikuwanga yeye.
Nini nini, hata wakifanya video sio ndo alikuwa anaekangwa katikati, nini nini. Sasa mi the whole time mimi hufikiria ni actually yeye ni part of co-owner ama shareholder hapo the whole time actually.
Shareholder. But sasa hii tumeona ameweza kucomplain, akasema hakuweza kulipwa salary yake ya 2023. Waliweza kufall out na Shiquo and apparently alikuwa anaishi kwa Shiquo, akafukuzwa huko akaenda kurent nyumba yake. Akasema like ako na lawyer wake, like ana owe Shiquo almost at a million Kenyan shillings. And what do you think about your story yote?
Okay, kama that is his style, the whatever the company ama his style the shop ina owe 1 million ama si anasema ni salary zenye hajakuwa akilipwa for that long.
Almost.
Actually anafaa kulipwa pesa yake. The other thing naweza sema, kama actually ako broke, kwangu hai add up. Juu at some point udem alikuwa like ilikuwa ngumu kumuavoid online, like alikuwa na vitu hapa na pale, hadi alikuwa anaitanga zile tu gigs, tule twa club, tule twa nini, Appearance tu.
Appearance.
Like angeenda kwa club hiyo siku kamera ingeshinda like kwa uso yake.
Kwa uso wake.
Kuna time alikuwa hivyo, like hivi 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 hivi. Sasa sielewangi, like naelewanga ku maintain lifestyle ya online ni ngumu, but yake ako anahitaji manguo since alikuwa anauzanga manguo kila siku.
Manguo.
Hakuwa anahitaji makeup juu pia alikuwa anatumia makeup kila siku ya yeah.
Makeup probably atatumiwa na hiyo kampuni Style.
Sasa sielewi, like na alikuwa bado anaishi kwa huyo whoever her boss now, which tuko nafikia ni partner wake kwa biashara. Nikafikia hata ni more of sister na partner kwa biashara. Kwa fikirianga iko hivyo. I make sense mbona ako broke at the moment. Amekuwa tu broke too fast. Like unaweza shangaa alikuwa atumia pesa zake na nini. Although inaweza kuwa actually yako analipangwa, alikuwa taken advantage of, sababu technically mimi kwa fikiana ni very smart person from originally. Fikiria, ile time kwa najua biashara ni yake, kwa fikiria actually ndio the smartest model nishaipatana naye. Sa up to today when nimerealize biashara ikuwa yake, ndio sasa naanza kuangalia from another angle, na pia nikasikia akiongea nika realize, okay, kumbe kuna point hata ndio kwa maana sikuwa isikia akiongea, nika realize like kuna kitu hapa ina hata.
Another thing, Pia tunaweza sema like kufall out yake na Shiquo ili happen after wamelose hiyo Instagram account yao kubwa. Juu walikuwa na Instagram ilikuwa kubwa over half a meter.
Inaweza kuwa jua hiyo juu after hapo na assume revenue ili tank, like iliacha kuwa at the same level, nini nini. Juu kwanza page nyingine ya Instagram najua ni tricky, although nimeona the latest one iko like 200K, but sahii ni after wameanza kuuza zile viatu, sababu after hiyo around hiyo time Instagram ilipotea nini,
Wali change kutoka kwa manguo wakaanza kuuza viatu
walikuwa washa change, but saa hiyo time ndo viatu zilishoot, like sahii tunawajuanga juu ya viatu actually, sio manguo.
officially.
Wase wengi wajuangi juu ya manguo, wanajua juu ya viatu. Na around hiyo time mademo wote wenye walikuwanga kwa hii style ile ya wao ma models, like kazi yao ilipunguanga, pia Instagram yao ikapotea. Sasa nilikuwa nafikiria maybe around hapo ndo maybe waliacha kumlipia, but account ilipotea 2024, kwa hivyo waliacha kumlipa kutoka kitambo sana. Sasa hapo ndo sielewi disagreement yao ilitoka wapi kuhusu kulipana. Juu inaonekana up to like August, September, I think hata early December anaweza kuwa alikuwa bado alikuwa anawakia hawa watu. Sasa sielewi walikosania siku gani na ni pesa gani specific hazijalipwa na ni gani zimelipwa. Na kama ni pesa ya 2 years na ni 1 million pekee na ni pesa ya 2 years, actually walikuwa wanamlipa pesa kidogo sana hawa watu kulingana na how much marketing alikuwa anafanya kwa hiyo page. Kama yeye alikuwa analipwa kama alikuwa analipwa the face of, kama the face of Style like for a period of almost 2 years amelipwa tu only 1 million.
Alikuwa the face of Eastern.
Hata sana nashangaa kwani hao mademu wengine walikuwa walipangwa pesa ngapi? Kwa hivyo watu kama wameng'ara tu hapo, watu huwezi jua like deep down wanafinyiliwa kimshahara.
Kimshahara. But ukiweza kuangalia kwa Shiquo tunajua kuna pesa inakujanga na kiburi. Tunaweza sema like Shiquo amechange.
Mi sikuwa namjua Shiquo before, but from pesa ya kubroke vitu ni more kuliko kuuza manguo. Hiyo sitadanganya. Ukibroke vitu pesa yake ni mingi kuliko kuuza manguo. Ndio naweza sema maybe inaweza kuwa imemchange, but 1 million niko sure anaweza lipa. Mtu anaweza leta container, mtu anaweza kulipa 1 million in terms of salary.
1 million, true.
Ameleta more than one container. I think hii time ameenda China maybe hata container zilifika 10. Kwa hivyo ni msanii anaweza kulipa 1 million. Maybe money inaweza kuwa tied up kwa vitu kadhaa, but niko sure anaweza kumlipa.
Akataka. That is kama wanaweza come into an agreement. Juu mi at first hata nashangaa udem alikuwa anafanya nini kwa hiyo shop for that long, considering yeye ndo alikuwa face. At some point angeweza kunegotiate something about hiyo story ya manguo. Juu hata ile time wali move to viatu, angeachia hiyo part ya manguo run, angekuwa na complain about hii part story ya salary.
Kulipwa.
Sasa angekuwa anaweza maybe ku cut out kwa share yake hiyo salary yenye anaongelea saa hii. Juu hiyo time wali moving to viatu bado angeendelea kurun manguo, si ati zinge fail. Alikuwa na page yake, alikuwa na hiyo page yao mpya.
Alikuwa pia anapata gigs hapa and hata angefungua biashara yake.
Ah, mi hata siongelei part ya gigs. Part ya gigs hiyo ni side hustle zake. Naongelea saa hii kama main hustle yake, ange nini?
Zake.
Angeng'ang'ana sana like ama aweze kunegotiate something about hiyo story ya his style side ya nguo, sio viatu. Viatu ni ya the other people, yeye na like huyo madam sasa Shiquo na the other dudes wenye wanafanyanga nao.
Junior, anaitwanga Junior.
Hata kulikuwa na another one, sijui aliendanga wapi pia huyo.
Walikuwa
Like hiyo kwa viatu wao ndo walijenga side ya viatu, but side ya nini ya manguo I think ange negotiate something, sababu inaonekana manguo hata waliachilianga. Ange negotiate tu abakisha float vitu zikiendanga. Sasa hii sielewi actually ana complain kuhusu nini. Like kwa salary yake na kusema amesota actually inifurahishi, inamaanisha alitumia do zake vibaya, na pia alikuwa na underpaiwa pia, alikuwa underpaid by a lot.
Vibaya.
Sasa sijui actually ni kumblame ama ni kumsikilia huruma. Inamaanisha like kuna kitu tu ikwenda right. Mi actually nilikuwa nafikirianga ni the smartest up until aongee leo. Nilikuwa nafikirianga ni one of the smartest people out there in terms of biashara, especially ya online.
Another thing, ukisema like alikuwa anaunderpayiwa, si alikuwa anaishi kwa hiyo mtu na hakuwa analipa rent na food and all that.
Hiyo sio nini, kuishi kwa mtu imaanisha ndio unafaa kunilipa pesa kidogo. Hiyo ni wewe ulitaka niishi kwako. Otherwise unafaa kunilipa enough naweza ishi kwangu.
True.
Hiyo sio anything ya kuongelea ati yeye nilikuwa naishi kwangu kwa hivyo nafaa kukulipa pesa kidogo. Kwani yeye ni mboch? Hakuwa mboch, alikuwa like a whole model. Kuna time like ungemuavoid, ungeenda Twitter, ungeenda Facebook, ungeenda Instagram, kulikuwa na picha Winnie Njenga mahali. Sasa ndio part I think I take advantage of ya kunegotiate hata something about hizi nguo alikuwa anauza. Maybe if wakiachi hiyo time wakiseparate kwa kwenda kwa manguo, kwa viatu, abaki na manguo akipush juu hiyo ilikuwa face yake, tulikuwa na mjojo wa manguo.
Kwa viatu. Me I think what sahi tutafanya ni kungoja tusikie Shiquo kama ataongea. Tusikie pia side yake.
Shiquo obviously si kulipa tu atalipa deni waishano. Sababu
Tusikie side yake. Unajua pia watu wanaweza kuwa like anafanya all this for clout, maybe alimlipa na maybe hakumlipa and all that. Me I think sahi mahali imefika tungoje tu Shiquo.
hapana, sidhani ni for clout. Although anaweza ifanya hivyo for clout to make it cool down, but sidhani ni for clout. The one thing actually inakaa saa more inaendelea kuprove Shiquo actually ni genius. Kaliweza kutumia wa mademu wote na kuwa underpay. Au unajua wa mademu ndio waliletanga actually the original like followers, wakaanza hata kusupport hata viatu before viatu zipick.
Waka.
Like kama aliweza kutumia wa mademu, sasa actually Shiquo anakaa genius sahi. Ni genius conman slash biashara. Although kwa conman ni conman, but sio ile conman ya kuibia exactly. Ni conman ya ujanja.
Anakuibia na ujanja.
Ni conman ya ujanja, but actually sasa anakaa genius kabisa. Ama whoever anakuanga behind anamwambianga fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wote ni magenius sahi. Mi nilikuwa na include Winnie Njenga kwa hiyo list yao. Like hiyo marketing yao ya online nilikuwa na include up until nika realize actually hana anything kufanya na hii style isipokuwa tu kuwa the face. Sasa actually sasa namwangalia ya very different angle sasa.
I think hapo ndo tutamaliza video yetu. Don't forget to like, comment and subscribe.